Mtakatifu Aloisi Gonzaga ni mlinzi na somo wa vijana wa Katoliki. Katika parokia hii ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa, vijana hawa wamemchagua Mtakatifu Aloisi Gonzaga kuwa mlinzi, msimamizi na mwombezi wao. Padri Antipas Shayo ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa na ni dekano wa dekania Mtakatifu Petro Mtume. Hapa anaeleza zaidi kuhusu watumishi wa altare pamoja na uhusiano wao na Mtakatifu Aloisi Gonzaga.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padri Antipas Shayo, ni padri wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria, lakini pia ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa na ni dekano wa dekania Mtakatifu Petro Mtume. Napenda kuchukua nafasi hii kuwajulisheni kuhusiana na chama cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga. Mtakatifu Aloisi Gonzaga ni somo na msimamizi wa watumishi wa altare. Watumishi wa altare ni vijana ambao wanasoma shule za msingi, wengine wanasoma sekondari, lakini wote wanatumikia kama watumishi na somo na msimamizi wao ni Mtakatifu Aloisi Gonzaga. Katika parokia yetu ya Mtakatifu Petro Swaswa, chama hicho kimekuwa kwa kiasi kikubwa, kina wanachama 50 ambao wamekwisha pokelewa kama wanachama wa Mtakatifu Aloisi Gonzaga ambao wapo sasa, ukiachilia mbali wengine ambao wamekwisha hama, wengine wamekwisha kuwa wakubwa, hawako tena kwenye chama, lakini waliopo ni 50, na tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu wanapokelewa pia wanachama wengine 15 siku ya Jumapili. Kwa hiyo watakuwa wanachama 65. Wapo kwenye maandalizi hayo chini ya mlezi wao Brother Jackson Lekule, mwanashirika wa shirika la watumishi wa Yesu Maria ambaye anafanya utume hapa parokiani na amekwisha waandaa, wanasubiri tu siku ya kupokelewa. Vijana hawa wanafanya kazi ya kutumikia katika misa na pia wanafanya shughuli nyingine mbali na kuwa wanafunzi, wanakuwa na majukumu mbalimbali pia ya kiroho, wanakuwaga na semina, wanakuwa na mafungo, wanakuwaga na hija, wameshafanya hija mara kadhaa kwa ajili ya kuendelea kuimarisha kiroho, kuimarisha kiimani. Vijana hawa wanalelewa katika maadili na kulipenda kanisa. Katika chama hichi cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga ndipo tunapopata miito mitakatifu ya upadre, miito mitakatifu ya utawa, hasa mabradha pia. Kimsingi vijana wanaokwenda seminari kwa ajili ya maandalizi ya upadre wanapaswa kuanzia katika chama hichi cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga. Lazima wawe wameanza kupenda kutumikia kanisani, kutumikia altareni, kuizoea altare, kuipenda altare na hatimaye kwenda seminari na kuwa mapadre. Ndivyo inavyokuwa katika utaratibu wa kikanisa. Pamoja na kwamba wakati mwingine wengine wanapitia njia zisizo sawa, lakini kimsingi wanapaswa kupitia katika chama cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga. Mimi binafsi kama padri sasa hivi nilianzia huko huko tangia nikiwa darasa la 4 shule ya msingi, kwa mtumishi wa altare katika chama cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga. Baadaye nikaenda seminari na hatimaye baadaye nimekuwa padri. Kumbe ni njia nzuri na sahihi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaasa wazazi wasiwanyime watoto wao fursa ya kuwa watumishi, wasiwanyime watoto wao wanaotaka kujiunga na utumishi wa altare kujiunga na chama hicho cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga, kwani kina faida kubwa kwao. Hata kama hawatakuwa mapadri, basi watakuwa watumishi wema, watakuwa Wakristo wema, watakuwa raia wema. Hivyo basi, wazazi, walezi, wapeni watoto wenu nafasi ya kujiunga na chama cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga ili wawe watumishi wa altare, walipende kanisa, wapende kumtumikia Mungu, wawe na imani thabiti ya Kikristo. Chukua nafasi hii pia kuwaasa hata parokia nyingine hasa za dekania yetu ya Mtakatifu Petro wawe na utaratibu mzuri wa kuandaa watumishi wa altare kupitia chama cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga. Brother Jackson Lekule ni mlezi katika parokia, lakini pia ni mlezi katika dekania yetu. Kumbe basi niwaalike mapadri ambao kama hawana mlezi wa watumishi wa altare Wanaweza kuwasiliana na Brother Jackson Lekule kuomba msaada wa maandalizi ya vijana hao wakati huo wakiandaa mlezi ambaye atakuwa anasimamia. Vijana hao wasipokuwa na mlezi wanatawanyika, wanakuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Ni wazi kwamba mapadri hawawezi kufanya majukumu yote, lakini wanahitaji mlezi wa ziada kuwalea, awe anasimama nao katika majukumu yao. Basi niwaase tena na tena wazazi, waruhusuni watoto wenu kujiunga na chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga. Chukua nafasi hii kuishukuru Juve TV Online kwa kazi nzuri wanaofanya ya kuendelea kuhabarisha watu shughuli mbalimbali za kikanisa kama mfano wa chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga. Shukuru kwa utume huu uliotukuka. Tunazidi kuwaombea muendelee kufanya kazi hiyo ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Niwatakieni watu wote kila jema, kila laheri. Niwakaribisheni katika sikukuu ya somo wa watumishi wa altare ambao kwetu parokiani itafanyika tarehe 23 mwezi wa 6 siku ya Jumapili. Karibuni mshiriki pamoja na watumishi wa altare katika sikukuu yao tutakapokuwa na mwenzi somo mtakatifu wao Alois Gonzaga na kuwapokelewa kwa vijana 15. Tumsifu Yesu Kristo.
Padri Antipas Shayo amezungumza mambo mengi kuhusu watumishi wa altare, kupokelewa kwao pamoja na wale ambao bado hawajapokelewa. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watumishi wa altare ambao tayari wamekwishapokelewa kwenye chama chao na wale ambao bado hawajapokelewa kuhusu uelewa wao juu ya kanisa pamoja na majukumu yao ya kutumikia altareni.
Kwa majina naitwa Crispin Christopher Mkali, ni mtumishi katika parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nimeanza kutumikia katika altare nikiwa na umri wa miaka 12. Padri ni mtu yule aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kutoa huduma ya neno la Mungu na pia kuadhimisha sadaka takatifu ya misa na sakramenti nyinginezo kwa ajili ya wokovu wa watu. Altare ni mahali patakatifu palipoinuliwa ambapo sadaka, matoleo, dua na maombi hupelekwa mbele ya Mungu.
Kwa jina naitwa James Kibwana Machafuko, ni mtumishi wa altare parokia Mtakatifu Petro Swaswa, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Misa takatifu ina sehemu kuu mbili ambazo ni liturujia ya neno na pia liturujia ya Ekaristi Takatifu. Liturujia ya Ekaristi Takatifu ni ndiyo sadaka yenyewe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyeianzisha ili kudumisha sadaka pale msalabani kwa karne zote. Na pia liturujia ya neno ni Father masomo yanaposomwa wakati wa misa takatifu na Father huyafafanua pale baada ya kusoma Injili. Ndipo pale Father anayafafanua maneno, ndio liturujia ya neno inatokea hapo.
Nimependa kuwa mtumishi wa altare kwa sababu ukiwa mtaani kuna matukio mengi sana maovu yanayotendeka. Mfano, huku sasa hivi kuna watu wanavuta bangi, ushoga, kila siku kanisa linaongelea kuhusu hayo mambo. Na ukiwa mtumishi wa altare unasaidia kwenda kuhimiza injili kutoka kwa watu wengine waache hayo matendo maovu, wasije wakakosa vyote viwili, unakosa duniani na mbinguni pia unapakosa. Bora ukose duniani lakini mbinguni ukipate. Majukumu yangu inalingana na sehemu nilopangwa. Kama nimepangwa utoto wa misa, kama nimepangwa ukubwa wa misa, yani kengele, kama nimepangwa chetezo na ubani, unajua kabisa nitafanya kitu fulani kwa sababu ukiingia kwenye kitengo ambacho hujapangwa, utawaharibia watu kwenye sehemu ambazo wamepangwa. Mfano, wewe unaenda kushika patena wakati mtoto wa misa yupo na ni jukumu lake, utaenda kuharibu taratibu wa pale mbele. Kwa hiyo ukienda pale fanya kama ulivyofundishwa na kile ambacho umepangwa ukitumikie vizuri.
Brother Jackson Lekule ni mlezi wa watumishi wa altare katika parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa na katika ngazi ya dekania. Anaeleza zaidi kuhusu watumishi wa altare, idadi yao pamoja na yale yatakayojiri katika sherehe ya somo, msimamizi na maombezi wa watumishi wa altare Mtakatifu Alois Gonzaga siku hiyo ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024.
Kwa majina naitwa Brother Jackson Lekule, ni mwanashirika la watumishi wa Yesu na Maria. Nafanya utume katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa. Ni mlezi wa watumishi wa altare na pia ni mlezi wa watumishi wa altare katika ngazi ya dekania. Vijana wanaopokelewa chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga kama watumishi wa altareni wapo 16. Jumla yao wako 66. Maana tayari wameshapokelewa 50, na Jumapili ijayo tarehe 23 tunatarajia kuwapokea vijana, wanapokea vijana 16. Kwa hiyo jumla itakuwa idadi yao ni 66. Chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga, toka nilipoanza kwenye utume wangu, vijana waliopokelewa mara ya kwanza kabisa chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga walikuwa ni 15 niliowakuta, lakini katika malezi toka nimeanza nao wakafika vijana 32, ndio vijana wa kwanza, na nimeanza toka mwaka 2020, lakini mpaka hivi sasa mwaka 2024 tuna vijana ambao wameshapokelewa 50 na tunatarajia vijana pia kuwapokea au ambao wako 16. Kwa jumla idadi yao itakuwa ni 66 toka mwaka 2020 mpaka mwaka 2024. Lengo kubwa watoto hawa kwamba kabisa, moja ni siku ya somo wao, ambayo siku ya somo wao ni tarehe 21 mwezi wa 6. Kwa kila mwaka watumishi wa altareni huwa wanapokelewa, lakini sio kupokelewa tu, pia tarehe 21 mwezi wa 6 huwa wanaweka ahadi kwa Mtakatifu Alois Gonzaga. Lakini kwa mwaka huu wanapokelewa tarehe 23. Lakini kwa nini wanapokelewa tarehe 23? Maana siku ya Ijumaa ndio ambayo tarehe 21. Lakini sisi tumependa kusogeza mbele ili wapokelewe tarehe 23 ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, na kupokelewa pia misa ya watoto, ili watoto pia waweze kuwaona watoto wenzao wanapopokelewa katika chama hiki cha Mtakatifu Alois Gonzaga na kusali kwa pamoja kama kwa watoto na pamoja na wazazi wao siku atakuwepo, na wageni waalikwa watakuwepo, na kuwashuhudia watoto wao wanaopokelewa tarehe 23 ambao wako 16, na wale wengine ambao wote wamepokelewa pia ni siku yao pia kuweka ahadi kwa Mtakatifu Alois Gonzaga. Tarehe 23, na sisi kama watumishi wa altareni, kama mimi mlezi wao, kuna vitu tumeviandaa so katika wiki hii, na kama kumwenzi Mtakatifu Alois. Moja, tunashukuru Mungu tumefanikiwa pia kurekodi nyimbo yetu ya audio ambayo inaitwa Malamia Salamu. Tunashukuru Mungu tayari tumeshatoa audio, na matarajio yetu pia tunatamani pia tutoe video katika nyimbo hii pia. Tofauti na kutumikia pia ni pia waimbaji pia katika kwaya, na hii nyimbo inaitwa Malamia Salamu, na tunatarajia pia kutoa albamu katika hii kwaya au hiki chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga. Na pia tunashukuru Mungu pia katika wiki hii pia tunazidi kuiandaa vizuri. Watoto pia walikuwa na mahojiano na kuulizwa maswali mengi. Kwa nini unapenda kujiunga na chama cha watumishi? Kwa nini unapenda kuwa mtumishi? Padri ni nani? Altari ni nini? Watoto hao wamezidi kujibu vizuri, na tunashukuru Mungu pia katika wiki hii pia Mungu akipenda watoto wao pia tazidi kuonekana haswa katika mitandaoni. Na pia tunashukuru Mungu pia kwa mambo tunazidi kuendelea nayo. Lakini natumaini pia watoto wao pia wanafurahi kwa sababu ndo siku yao ya Mtakatifu Alois ambayo itakuwa tarehe 23, ambayo ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumamosi, hawa watumishi wa altareni kama chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga watakuwa na semina asubuhi, na semina hiyo pia itatolewa na padri, na baada ya hapo pia watakuwa na maungamo watumishi wote, haswa ambao wengine wamepata Ekaristi na kipaimara, na pia watakuwa na mtihani wa mahojiano katika watumishi wa altareni. Mimi kama mlezi nitakuwa na mtihani wa mahojiano kwa mtumishi mmoja baada ya mmoja, kufahamu kwa nini wanapenda kujiunga chama cha watumishi na malengo yao ni nini, na haswa katika utume wao kama watumishi pia. Kwa hiyo nitakuwa na mtihani wa mahojiano mtumishi mmoja baada ya mmoja. Baada ya hapo basi tutafanya maandalizi mengine kama watoto ambao watumishi wanatarajiwa kupokelewa siku ya Jumapili. Moja kabisa, tunawakaribisha wote wenye mapenzi mema na kuja kuwaona watoto wao siku hiyo ambayo wanaopokelewa na kuweka ahadi kwa Mtakatifu Alois Gonzaga. Kwa wale ambao wanatarajia kupokelewa Na wale ambao wameshapokelewa siku hiyo pia ambao wataweka ahadi yao kwa Mtakatifu Aloisi Gonzaga, na pia kumpa sifa kubwa Mama Bikira Maria kama Mtakatifu Aloisi Gonzaga alivyokuwa anamuomba haswa Mama Bikira Maria. Na ndio maana katika siku ya kupokelewa Mtakatifu Aloisi Gonzaga aliweka sala au alikuwa anapenda kuisali Bibi yangu mtukufu Maria, na ndio maana hata nyimbo yetu pia inaitwa Malamia Salamu, ni kumpa heshima Mama Bikira Maria na kuenzi haswa kama sisi muombezi wetu pia kama Mtakatifu Aloisi Gonzaga alivyokuwa anamuomba. Kwa hiyo wageni wote tunawaalika kuona watoto hawa pia wanapojitoa haswa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kama watumishi wa altareni, na pia wazazi wote wahamasike basi watoto hawa pia kuwatia moyo na kuja kushiriki katika misa takatifu na kusherehekea nao pia. Wito kwa wazazi, wazazi wawe na amani na watoto hawa. Wanafundishwa mambo mengi sana, hasa mambo yanayohusu mambo ya kimungu na hasa mambo ambayo ya kijamii. Mashuleni wanayafuatilia ripoti zao, kama huu mwezi wa 6 watoto wote wameleta ripoti zao na kuwakagua pia, kuwatia moyo wajitahidi pia kusoma kwa bidii na kumwombeza Mtakatifu Aloisi Gonzaga watoto wanapojibidisha. Kwa hiyo tuna imani Mtakatifu Aloisi Gonzaga atawaombea kwa Mungu ili waweze kufikia malengo yao. Watoto hawa pia nawatia moyo wasikate tamaa na wasikatishwe tamaa na watu wote, viongozi, waamini na wazazi pia, wajue wako sehemu salama, na Mtakatifu Aloisi Gonzaga wazidi kumuomba hasa katika sala zao, Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia na wazidi kumwenzi Mtakatifu Aloisi Gonzaga kama kijana mwenzao na pia kama mtoto mwenzao, kama mtumishi wa altareni. Ibada itakuwa saa 5:30, na baada ya hapo basi kutakuwa kuna tafrija fupi ya watoto kuwasherekea hasa katika kama sikukuu yao.
Mtazamaji wa Juve Online TV, hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Mpaka kufikia hapa tumefika tamati ya makala yetu fupi inayoelezea watumishi wa altare, majukumu yao pamoja na sherehe ya somo wa watumishi wa altare Mtakatifu Aloisi Gonzaga katika parokia hii ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa itakayofanyika siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 hapa parokiani Swaswa. Na kusiendelea kutazama Juve Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.